Januari 12 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2023. Yes, leo ni siku ya Mapinduzi, Mapinduzi Day, siku ambayo Wazanzibari wanakumbuka au wanafanya kumbukizi ya siku ya Mapinduzi kutoka kwa yule rais wao wa awamu ya kwanza kabisa. Karibu sana, hii ni The Smartphone na leo hii tupo na mgeni wetu moja kwa moja, atajitambulisha yeye ni nani, ametokea wapi na kipi anafanya. Usitoke, hii ni Simulizi Digital. Yes, hii ni The Smartphone ya Simulizi Digital, na kama nilivyokuambia, leo niko na mgeni wangu mubashara kabisa, atanieleza yeye ni nani, lakini na kitu gani ambacho anafanya na kipi ametuletea leo katika Simulizi Digital ya The Smartphone. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Labda Watanzania wangependa kukufahamu ndugu yetu ni nani, kitu gani ambacho unajishughulisha nacho haswa na ni nini umekuja kutuletea leo kwenye The Smartphone ya Simulizi Digital?
Ndio, kwa majina naitwa Arif Fazel, nafanya kazi na shirika la kimataifa la Action Aid nikiratibu programu za vijana, hususan programu ya vijana inayoitwa Global Platform ambayo inafanya kazi katika kuwajengea uwezo vijana katika nyanja mbalimbali. Lakini pia ni mdau mkubwa wa maendeleo ya vijana hapa nchini, na mimi mwenyewe ni kijana ambaye nashiriki kamilifu na natumia ujana wangu vizuri katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu katika nyanja mbalimbali.
Kuna masuala mengi sana ambayo kama kijana tumeyasikia, wenye kusikia tumeyasikia, wenye kuyaona tumeyaona. Na labda kwa kuongezea kidogo, Arif ni kijana mwenye umri wa miaka 28 kama profile yako inavyosema, lakini pia ni mwanasiasa. Nitakuwa nimekosea?
Ni kweli nafanya siasa kwa sababu siasa ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu na mimi ni mwanadamu. Hata wanazuoni mbalimbali akiwemo Aristoteles alisema kwamba every human being is a political animal. Kila mwanadamu ni mnyama katika ni mnyama wa siasa. Kwa hiyo na mimi ni mwanadamu na siasa inanihusu katika maisha yangu ya kila siku, ndiyo maana naifanya na naiishi kwa sababu naamini kama kijana ina faida na manufaa kwangu.
Labda ningependa kuuliza, kwa nini uliamua sana kujikita kwenye masuala ya siasa na uchumi kwa vijana na si kitu kingine chochote?
Kwanza ndugu mtangazaji, sifanyi tu siasa na uchumi, lakini yako mambo mengine ambayo pia nayafanya kwa ajili ya vijana na kwa ajili yangu. Kwa hiyo siasa sio kitu pekee ambacho nimejifunga nacho. Na kwa nini nafanya siasa? Kwanza nianze kwa kusema kwamba nyumbani kwetu sisi hatuna mtu mwenye background ya kufanya siasa. Siasa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimejikuta nakipenda, na kwa kukipenda kule kimenifanya nikihangaikie, kwa maana ya kukitafutia elimu, kama ni upande wa elimu, kutafuta experience kwa maana ya kupractice ile siasa yenyewe kutoka ngazi mbalimbali. Katika familia yetu babangu alikuwa ni mfanyabiashara mdogo tu na mamangu alikuwa ni mama wa nyumbani, lakini aliwahi kushiriki katika kufanya siasa. Aliwahi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya ujumbe wa nyumba 10 10, na amewahi kuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kule ngazi ya matawi. Na hata bibi yangu pia aliwahi kufanya siasa za namna hiyo. Zilikuwa ni siasa za kawaida, na wakati wao wanafanya hizo siasa, mimi nilikuwa bado ni kijana mdogo sana. Lakini kulikuwa na kitu ndani yangu ambacho kinanisukuma kuweza kufanya siasa. Na tokea niko shule au tokea nipo ngazi za chini kabisa za elimu, nilianza kuwashiriki kwenye shughuli za kiuongozi kwa maana ya kuwa kiongozi, na nilikuwa napenda kufanya hivyo, na baadaye nikajikuta ni kiongozi ambaye mwisho wa siku nimeingia kwenye siasa za chama cha vyama vya siasa, na nilianzia chipukizi, na nakumbuka mwaka 2007 rasmi nilipata kadi yangu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Pangani, tawi linaitwa Sokoni, ndipo nilipatia kadi yangu ya kwanza ya Umoja wa Vijana.
Na nilikuwa chipukizi, na wakati ule nilikuwa nasoma shule ya msingi bado. Kwa nikaanza kufanya siasa na kujifunza, na baadaye kukua mpaka hivi sasa nimeshiriki katika siasa hata za kitaifa, kwa maana za kugombea na kushiriki kwenye upande wa technical, lakini pia upande wa majukwani. Lakini kwa sasa upande wa majukwani, kwa maana siasa zile za majukwani, nimeusitisha kutokana na nature ya kazi yangu ambayo nafanya kwa sasa. Lakini siasa zile za technical, kuratibu, kupanga au kufanya kazi nyuma ya pazia, ndio nimekuwa nikizifanya kwa kiasi kikubwa, na si tu kwenye chama cha siasa, lakini pia nimekuwa ni mtaalamu mwelekezi au wanaita consultant, ambaye nafanya kazi hizo za kushauri na kushauri masuala ya kisiasa na ya kiutawala. Na ukizingatia kwa sasa namalizia kusoma masters ambayo ina masuala ya utawala, uongozi, maendeleo, yani governance, development and leadership, ambapo ndani yake tunasoma siasa kama somo kwa semester. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na ninauelewa nacho kidogo na ufahamu nacho na uzoefu nacho kwa udogo.
Umri wako ndugu Arif, umeweza kupanda kwenye majukwaa makubwa sana ya kisiasa, lakini umeonyesha uthubutu mkubwa sana kwenye duru la uchaguzi la mwaka 2020 pale Tanga mjini. Tumeona uthubutu huo ni mkubwa sana, na kwa vijana wengi wanatamani kuwa na uthubutu wa namna hiyo. Wewe kama kijana mwenye umri mdogo kabisa, unazungumziaje fursa za siasa kwa vijana wa umri kama wako wewe?
Fursa kwenye siasa zipo. Kwanza sisi kama vijana tuna wajibu wa kushiriki katika kufanya siasa, na kushiriki si tu kushiriki kwenye chaguzi, kwa maana mchakato wa kupiga kura au kushiriki kwenye kampeni, lakini tuna wajibu wa kushiriki katika kuchaguliwa na kuchagua. Na tunapokuwa tunashiriki katika zoezi zima la kuchaguliwa, linatupa nafasi sisi kama vijana kuwa sehemu ya maamuzi, kwa sababu kwa utaratibu wa siasa ya nchi yetu, ili uweze kushiriki katika maamuzi, kuna nafasi lazima upitie kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo kuna wajibu wa sisi kushiriki kwenye vyama vya siasa ili tuweze kuwa sehemu ya maamuzi. Haijalishi uko ngazi gani, as long as umeingia kwenye nafasi ya uongozi, kama ni ya shina, kama ni ya tawi, kama ni ya mtaa, ya kijiji, kitongoji, ya kata, tarafa, wilaya, halmashauri, manispaa, mkoa, as long as umeshiriki katika ngazi ya maamuzi, sisi kama vijana tunasherehekea hayo ni mafanikio, kwa sababu tuna kijana ambaye yupo katika ngazi hizo za maamuzi, na imani yetu ni kwamba uwepo wako pale kijana si tu upo, lakini utakuwa unashiriki kutoa maamuzi ambayo yana manufaa kwetu sisi vijana, kwa sababu sisi vijana nasi tuna mahitaji yetu ambayo wakati mwingine hayatiliwi mkazo kwa sababu hatuna watu ambao wanaweza kufahamu matatizo yetu kama sisi wenyewe tukiwa kwenye nafasi hizo. Lakini pia tuna wajibu wa kushiriki kuchagua watu, kwa sababu kwa mfumo wa siasa ya nchi yetu sisi tunachagua viongozi na viongozi hao wanafanya maamuzi kwa niaba yetu. Kwa hiyo tusiposhiriki katika kuwachagua viongozi walio sahihi, basi kesho yetu itakuwa mbaya kwa sababu hatukushiriki. Na wako vijana ambao wanalalamikia hali ya mbaya ya maisha, na kwa sababu labda ya uongozi, unakuta mmemchagua kiongozi ambaye hawajibiki, si muwazi, haeki maslahi ya wananchi wake mbele.
Yes.
Lakini mngemchagua kiongozi kama kijana, ungeshiriki kwenye mchakato mzima wa uchaguzi na ukampima kiongozi kutokana na vile vigezo vya uongozi bora, basi na ukashiriki kumchagua kiongozi bora kwa wingi na akapata kupita, basi tunaamini huyo atashiriki katika kutuletea maendeleo na si yule ambaye hatujamchagua na haleti maendeleo afu tunalalamika. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi kushiriki katika siasa za kuchagua viongozi, kwa sababu siasa ni maisha yetu. Kule bajeti inapitishwa na wabunge, bajeti ile ndio inapanga sisi tutajengewa vituo vya afya vingapi, tutajengewa shule ngapi, fedha ipi itakwenda kwa ajili ya maendeleo yapi. Kwa hiyo tusiposhiriki kuchagua watu sahihi mule ndani, ndio yale yanakuja ya hali ugumu wa maisha ambao unapelekewa na kutokuwa na watu ambao wanafanya maamuzi sahihi kwa ajili yetu.
Kwa hiyo ni muhimu kwetu kushiriki siasa kwa sababu yanaamua maisha yetu ya kila siku. Viongozi hao ndio wanaopitisha sera, sheria, kanuni, taratibu ambazo zinatutengenezea mazingira mazuri sisi ya kama ni upande wa biashara na upande mwingine. Kwa hiyo ni muhimu kushiriki katika kuchagua viongozi sahihi, na sisi pia tushiriki kuwa miongoni mwa viongozi ili kuweza kufanya maamuzi kwa ajili ya manufaa ya vijana wetu na wananchi kwa ujumla.
Ndugu Arifu, kwa umri wako mdogo umeweza kupambania ubunge kwa kadri ambavyo wewe umeweza, lakini changamoto kubwa sana kwa vijana kutokuwa na uthubutu wa kuingia kwenye nafasi hizo ni kutokumudu gharama za uendeshaji wa uchaguzi. Hiyo ni moja ya sababu ya vijana kushindwa kuthubutu. Unahisi kuna sababu nyingine?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali hili zuri. Kweli wakati nashiriki uchaguzi mwaka 2020 nilikuwa na umri wa miaka 26. Nilikuwa miongoni mwa kijana pekee katika watu wale 22 waliogombea nafasi ya ubunge, waliotia nia kugombea nafasi ya ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Tanga mjini. Na ilikuwa ni changamoto na ilikuwa pia ni sehemu ya kujifunza. Wako watu walionibeza kwa maana ya kwamba nakwenda pale kuuza sura, lakini wako watu walionipongeza. Lakini mimi moyoni mwangu, nafsini mwangu, rohoni mwangu nilikuwa najua nini nafanya. Wanasema huwezi kwenda sehemu ukasema una uzoefu na hujawahi kushiriki kupata uzoefu halisi. Kwa hiyo hatua ile ya kwenda kuchukua fomu na kwenda kugombea nafasi ile ilikuwa ni sehemu ya kuvuna uzoefu kwa ajili ya baadaye. Na kweli uzoefu nimeupata na nimefahamu kwamba kuna changamoto nyingi. Lakini kitu kingine kikubwa ni ile imani. Nafikiri vyama vya siasa vinapaswa kuwa na imani kwa vijana ili viweze kuwapa nafasi ya kushiriki kwenye hizi chaguzi. Labda tu niseme kitu kimoja, vijana ndio taifa la leo na ndio taifa la kesho, lakini katika uleo wetu na ukesho wetu bado tunawahitaji wazee wetu kuweza kushiriki kuwa nao katika gurudumu hili la kuendesha taifa letu. Kwa hiyo vijana tukipewa nafasi tungali hivi wadogo, ni nafasi kwetu kuweza kuvuna uzoefu na kuvuna busara za wazee wetu kwa ajili ya kesho yetu na leo yetu. Hata ukirejea huko waasisi wa taifa hili, wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina Salim Ahmed Salim na wengine wengi, wakina Pius Msekwa na wengine wengi waliweza kupewa dhamana ya taifa hili, jukumu la kuendesha na kuwa sehemu ya maamuzi ya taifa hili, wangali na umri mdogo sana, na walikuwa na wazee wetu wakivuna busara zao na maarifa yao. Kwa hiyo hata sisi tunapaswa vyama vyetu, wazee wetu watuamini na kutupa nafasi hizi tukiwa vijana wadogo zaidi, ili tuweze kupata uzoefu kutoka kwao, kuvuna busara zao kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Wewe kama kijana influencer pia unatenga muda wako kiasi gani kuwaeleza vijana wenzako kuhusu kwamba siasa ni fursa?
Kama ambavyo nilisema awali, na ratibu jukwaa la vijana, na katika jukwaa hilo la vijana tunakutana na vijana mbalimbali kutoka kada mbalimbali. Na kwanza hapa labda nitoe ufafanuzi kuhusu tafsiri ya kijana kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana mwaka 2007 ya Tanzania. Inamtambua kijana ni mtu yoyote awe wa kike au wa kiume mwenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 aliyepo ndani ya nchi ya Tanzania. Huyo ndo kijana. Kwa hiyo hao vijana wenzangu, popote tunapokutana, tunapokuwa na mjadala, tunapokuwa na mazungumzo, tunapokuwa na session za kushauriana, session za kuelekezana, hapo natumia nafasi hiyo kuweza kutoa elimu kuhusiana na wao kushiriki katika siasa. Lakini hata kupitia mitandao yangu ya kijamii, mimi natumia mitandao kama Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn na mengineyo, ambapo huko na wakati mwingine natoa elimu ya siasa, nashiriki katika mijadala ya kisiasa, Clubhouse kule nashiriki sana katika mijadala ya kisiasa. Kwa hiyo natoa hiyo elimu kwa vijana wenzangu, na nakumbuka mwaka 2019 kabla uchaguzi wa serikali ya mitaa, niliweza kubahatika kuzunguka nchi nzima kuweza kutoa elimu ya siasa na uraia kupitia shirika moja la vijana linaloitwa Tanzania Youth Vision Association. Tulizunguka mashuleni, tulizunguka mavyuoni, tulizunguka mitaani, tulizunguka kwenye vikundi vya vijana ambavyo ni rasmi na visivyo rasmi.
Vilivyopo kwenye mfumo wa elimu na visivyopo katika mfumo wa elimu, kuweza kutoa elimu ya siasa na uraia, ambapo tulikuwa na mradi unaoitwa Civic Education, elimu ya uraia. Tulifundisha siasa, tulifundisha somo la uraia kwa ajili ya vijana kushiriki na waone umuhimu wao kushiriki katika siasa za taifa letu.
Kuna kijana alikuwa haamini kabisa kama siasa ni fursa. Una nini la kumwambia kwa ujumla kijana ambaye anakutazama sasa hivi?
Ni fursa kwa mtazamo huu. Kidogo hapa mimi nina mtizamo tofauti. Ni fursa kwa sababu inakupa nafasi ya kuwatumikia wananchi, kuonyesha uongozi wako na kuwaletea maendeleo wananchi. Na sio fursa kwa maana ya kama ni sehemu ya kupata kazi, ajira kwa ajili ya maendeleo yako wewe binafsi na familia yako. Na wanaoamini siasa ni fursa ya kiuchumi ni wale ambao wanaingia kwenye siasa kwa ajili ya kufanya ubadhirifu wa mali za umma, kitu ambacho kwangu mimi sioni kama ni fursa kwa upande huo. Kwangu mimi ni fursa kwa sababu unapata nafasi ya kufanya kitu kinaitwa servant leadership. Servant leadership, uongozi wa utumishi, unakwenda kuwatumikia wananchi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wao na kwa ajili ya kuwastawisha wao na kwa ajili ya kuendeleza taifa lako. Kwa hiyo kwa mlengo huo mimi natafsiri siasa ni fursa, lakini pia ni fursa kwa kuna mlengo mwingine, siasa ni fursa ya kupata umaarufu, hata fursa ya kupata kipato, kwa sababu wako wanaoamini siasa ndio sehemu ya kupata fedha nyingi, ambayo sio sahihi. Lakini kwangu mimi ni siasa ni fursa kwa sababu unapata nafasi ya kutoa utumishi unaotukuka, na watu wa namna hiyo wanaotoa utumishi uliotukuka wana nafasi yao mbeleni mwa Mungu. Kwa hiyo kwangu mimi natafsiri siasa kwa mrengo huo. Mwisho kabisa nijumuishe haya mazungumzo yetu kwa kusema haya maneno yafuatayo. Kwanza, sisi vijana ni sehemu, tunapaswa kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii zetu, kwa maana ya kwamba tunapaswa tushiriki katika kuleta mabadiliko katika jamii yetu, mabadiliko chanya na maendeleo, na tusiwe sehemu ya matatizo katika jamii yetu. Hilo tunapaswa kulitambua. Lakini cha pili, vijana tunapaswa kutambua kwamba kila changamoto ni fursa. Nategemea ni namna gani wewe unaitazama. Kama unaona hapa kuna taka, wewe unaona hii ni changamoto anapaswa afanye kiongozi, lakini wewe unaweza ukaifanya ni fursa ile na ukajipatia kipato na ukatatua sehemu ya tatizo katika jamii yako. Kwa maana kwa neno jingine la kimombo wanaita social entrepreneurship. Ni kitendo cha kugeuza fursa kuwa, kitendo cha kugeuza changamoto kuwa fursa ambayo inakuingizia kipato na wakati huo huo inatatua tatizo fulani katika jamii yako. Kwa hiyo hilo ni la pili. La tatu, fursa zipo nyingi au kazi zipo nyingi. Ajira ndo hazipo nyingi. Kazi zipo nyingi ila ajira hazipo nyingi. Sio kila mtu ataajiriwa, lakini kazi zipo nyingi. Kwa hiyo tuangalie wapi una fit na uweze kuchukua hiyo fursa na kuweza kwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la tatu ambalo tunapaswa kulizingatia. Jambo la nne na la muhimu sana kwa vijana ambao wanapaswa walizingatie ni kwamba sisi vijana ndio wenye taifa hili leo na kesho. Kwa hiyo tukishiriki vyema katika kulijenga leo, litatusaidia sisi kesho na vizazi vyetu. Kwa hiyo tuwe sehemu ya kuleta maendeleo ya taifa letu leo. Tushiriki katika kila namna ambayo wewe unafanya kazi, shughuli yoyote unaifanya, basi fanya kwa lengo la kuendeleza taifa lako na jambo jingine. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho napenda kuwaambia vijana wenzangu, tutafute taarifa na taarifa sahihi. Serikali yetu hii ina fursa nyingi sana kwa ajili yetu, lakini hatuwezi kuzi access tukiamini kwamba zina wenyewe, zinahitaji connection, lakini hapana. Sisi kama vijana tukichukua jukumu la kwenda kutafuta taarifa sahihi, tunaweza tukazi access hizo fursa na zikatunufaisha sisi wenyewe. Kwa hiyo hayo ndo machache ambayo nitamani kushare nanyi kwa siku ya leo. Asanteni sana.
Yes, leo tulikuwa na mgeni wetu ndugu Arif Fazel ndani ya The Smartphone ya Simulizi Digital. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Usisahau Kusubscribe kupitia YouTube channel yetu @SimuliziDigital, lakini pia vile vile unaweza kutupata kupitia mitandao ya jamii Instagram @SimuliziDigital. Ulikuwa na mimi mtoto wa Chifu Mkwawa Kelvin Msigwa wa hapa hapa Simulizi Digital.